Wazazi nchini wametakiwa kutumia kipindi cha likizo kama fursa ya kuwahusisha watoto wao katika shughuli za burudani zenye maudhui ya kielimu ili kuwasaidia kukuza vipaji na kuendeleza ujuzi unaolingana na mahitaji ya mtaala mpya wa CBC. Haya ni kwa mujibu wa Mkurugenzi wa Kenya Entertainment, Bwana Daniel Mwaniki. Mwaniki amesema kuwa likizo si wakati wa kupumzika tu, bali ni nafasi ya pekee kwa watoto kujifunza kupitia michezo ya burudani zenye manufaa. Anasema njia hii ni kusaidia watoto kujitambua, kujiamini na kukua kiakili.
Kama hizi zinasaidia watoto sana sana wasijiingize kwa mambo zile hazifai, wasiende kwa mabangi, kwa masigara, kwa usherati. Sasa inasaidia watoto wafurahie, waache kufikiria mambo kama hiyo. Pia kuna mafunzo ya CBC kama hii mambo ya swimming pool, hiyo ni CBC about kama
Ameelezea kuwa burudani zenye mwelekeo wa kielimu zinaweza kusaidia kugundua vipaji vya watoto ambavyo vinginevyo visingejulikana, pamoja na kuwakinga dhidi ya mienendo mibaya katika jamii.
Niwaambia kabla warudi shule waje watoto wafurahie, ili mtoto akienda shule concentrate na masomo kwa sababu alijienjoy wakati wa event, wakati wa fun day.
Wazazi wahimizwa kuwatembeza watoto wao kwenye maeneo ya maonyesho ya kielimu, kuhamasisha burudani za nyumbani zenye maudhui ya kielimu, kuwawezesha kushiriki shughuli za kijamii na kiutamaduni, kugundua na kukuza vipaji vyao vya kipekee nyumbani. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikukuu.